Halo, halo.
Asante sana kwa nafasi hii Mheshimiwa Waziri Mkuu. Waziri Mkuu, kwa majina yangu naitwa Bestina Samson, nimetokea Dodoma. Waziri Mkuu, hapa unapotuona tumeongozana tukiwa wanne.
Dodoma. Ehe.
Tumebomolewa nyumba zetu tarehe 30 za mwezi wa kwanza. Hatuna makazi, hatuna maeneo ya kusema kwamba tunaweza tukajihifadhi na watoto wetu.
Dodoma sehemu gani?
Mbuyuni, kata ya Kizota. Mheshimiwa Waziri Mkuu, awali ya yote maeneo yale tuliyoyajenga ni maeneo ya wazawa.
Ehe.
Tumekaa pale ni miaka mingi. Cha ajabu, polisi walikuja kutukamata na kutupeleka Central wakidai kwamba ni maeneo ya kwao. Haikuishia hapo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, walitufikisha mpaka mahakamani. Mahakamani pale waliwaambia walete vidhibiti vinavyoonyesha kwamba ni eneo la kwao. Walishindwa kuonyesha vidhibiti. Hatimaye wakaambiwa mahakama imewapa siku 30 ya kuchukua rufaa na kwenda kuweka kesi mahali pengine. Hawakufanya hivyo, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Walichokiamua, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wamekuja kutubomolea nyumba zetu, wakatuacha bila chochote, mali zetu wakaharibu. Maana walikuja kuvunja saa 11 za asubuhi, bado tumelala. Wamekuja kuvunja na nyundo, Mheshimiwa. Unasikia nyundo inagonga kwenye nyumba, unatoka unakuta maaskari wamezunguka nyumba, unarudi ndani kuvuta watoto, tokeni nje tunakufa.
Haya, haya, nimekusikia.
Mheshimiwa, nimeongozana na mwenyekiti wangu wa kamati.
Nimekusikia. Hebu njooni hapa pembeni hapa. Njooni hapa muonane na wala usilie, umeshafika, umeshafika. Nyamaza tu, umeshafika. Njoo hapa.
Halo, halo. Bibi kuna mpa.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ardhi, hebu lisikilize ili tujue undani wake. Tujue hilo eneo linawahusu kina nani na nani ametoa oda ya kuvunja.
Halo. Ataongea, anaongea huyu hapa, huyu hapa bibi anaongea.
Haya, mpeni mwingine. Bibi yuko wapi aongee tumsikie?